Katika kuyakumbuka mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu nchini wametakiwa kuyakumbuka mazazi ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuyafuata yale yote ambayo alikuwa anayafanya, hususan kuisoma Qur'ani tukufu. Wakizungumza katika maulidi ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyoandaliwa na Almadrasatu Sifatun Nabayatul Karima namba 2 ya Chamazi jijini Dar es Salaam, mashehe walihudhuria katika maulidi hayo wakawa na haya kusema kwa Waislamu.
Hakika ya tabia ya Mtume ni Qur'an. Khuluquhu al-Qur'an, tabia yake ni Qur'an. Qur'an ambayo leo hii imeachwa na kutelekezwa na kukabidhiwa kwa walimu wa madaris ndio wapambane nayo, na sisi wazazi na walezi tukaliona kwamba si jukumu letu kuisimamia na kuifanya Qur'ani iendelee kuwepo na kuwepo na kuwepo. Tunajinasi ya kwamba sisi ni Waislamu na mtume wetu tabia yake ilikuwa ni Qur'ani, na sisi tunapaswa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii mwezi Desemba unakuja, kila mzazi atashughulishwa na maandalizi ya mtoto wake Januari shuleni anakwenda. Kila mzazi atashughulishwa na kukusanya ada ya mtoto wake aweze kwenda katika shule nzuri, akapate masomo mazuri, akapate ufaulu mzuri. Ni wachache mno, sisemi kuwa hakuna mzazi ambaye atashughulishwa na maendeleo ya mtoto wake katika kujifunza na kuijua Qur'ani ili aje kuzipata radhi za Allah na ayaishi maisha mazuri baada ya maisha haya ya kupita. Sote tunafikiana kuwaamsha watoto wetu mapema sana alfajiri, kuwabandikia maji ya kuoga, kuwaandalia vifungua kinywa, lakini nguo zao zimenyooshwa vizuri kwa ajili wasije wakachelewa shuleni. Lakini ni wangapi miongoni mwetu wanaoshughulika kuwaamsha watoto wao kwa ajili ya swala ya alfajiri? Ni wangapi miongoni mwetu wanaoshughulika kufua na kunyoosha nguo za watoto wao wakati wanaelekea madrasa? Ni wangapi miongoni mwetu waliokuwa tayari kufuatilia madaftari ya watoto wao na juzuu zao madrasa, wamesoma nini na wamefikia wapi? Ukweli ni kuwa wengi wetu tunahakikisha umechelewa kulala kwa sababu mtoto wako akamilishe homework aliyopewa shuleni. Ikhwani fillah, hatukatai juu ya kusoma elimu ya sekula, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa elimu aliyofundishwa ni kujijua yeye mwenyewe mwili wake na namna alivyoumbwa, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura 96, khalaqa al-insan min 'alaq, the one who created a man from a leech like a cloth. Ni somo la biology, kipengele reproduction, na eneo leech like a cloth is something like zygote. Ipo ndani ya Qur'ani ambayo wewe mzazi na mlezi huoni kuwa ni kitu muhimu kwa mtoto wako, unampeleka kwenda kusoma hiyo hiyo Qur'ani katika muundo ambao hautamnufaisha yeye. Ikhwani fillah, walimu wa madrasa wamefaulu kwa kutekeleza na kusimamia maelekezo ya Mtume aliposema, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyetayari kujifunza Qur'an kisha akaisomesha, kisha akaifundisha.
Wazazi na walezi tunafeli kutekeleza maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man ta'allama waladahu alquran fakaannama hajja 10,000 hijja wa kaannama i'tamara 10,000 umra wa kaannama ghazza 10,000 ghazwa wa kaannama albasa 10,000 ara ila akhir alhadith. Muradi ni yale maneno mawili au matatu ya mwanzo katika hadithi, man taallama waladahu alquran, mwenye kumsomesha mtoto wake Qur'an. Maneno haya yanaashiria ya kwamba suala la kusomesha Qur'ani sio la mwalimu wa madrasa. Suala la kusomesha Qur'ani ni jukumu lako wewe mlezi, ni jukumu lako wewe mzazi. Lakini kutokana na wingi wa shughuli ulizokuwa nazo, ni lazima tugawane majukumu. Huyu akatafute chakula, huyu akiandae chakula kiweze kuliwa, huyu atenge chakula hicho, huyu akafanya shughuli nyingine. Lakini katika mgawanyo huo wa majukumu, wachache miongoni mwetu ikawa jukumu lao ni kutusomeshea watoto wetu Qur'an, jukumu ambalo ni letu sisi na tumeamua kuwakabidhi wao. Ni wajibu kwetu kuwasimamia wao katika hali zao ambazo hawazitekelezi kwa ajili ya kusimamia watoto wetu. Kama ilivyokuwa mwalimu wa shuleni unalipa ada kwa wakati kwa sababu umempa jukumu la kukusomeshea mtoto wako, vivyo hivyo kwa mwalimu wa madrasa, mpatie malipo yake mazuri kwa wakati, kwa sababu amechukua jukumu lako ambalo wewe ndiye unapaswa kulifanya. Yeyote ambaye hamfuatilii mtoto wake madrasa, yeyote ambaye amemtelekeza mtoto wake madrasa, na hawa ndio wengi. Mzazi akishampeleka mtoto madrasa siku ya kwanza na watoto wengine wanajipeleka wenyewe, basi baada ya hapo haonekani tena. Hapo umemtelekeza mtoto wako madrasa. Juhudi atakayokuwa nayo mtoto katika kuifahamu na kuitambua Qur'ani, wewe hauhusiki na hauna malipo yoyote, kwa sababu haumfuatilii, haumsimamii, wala hujui maisha yake na maendeleo yake kule madrasa yake.
Katika maneno ya Dr. Abdul Karim Az-Zaidan katika kitabu chake cha Al-Wajiz fi Usul al-Fiqh, kuna mlango ameanza na maneno ya kusema maqasidu shari'ati al-islamia, mimili ama mambo muhimu ya sheria ya Uislamu wetu. Kuna mambo ambayo ameeleza na mambo yale akayapa kichwa cha habari katika mlango huo, akayaita maqasidu shari'ati al-islamia, ni mambo muhimu ama mihimili muhimu katika sheria hii ya Uislamu. Na mambo yale akayataja akasema, jambo la kwanza hifdhu dini wa hifdhu nafsi wa hifdhu al-aqli wa hifdhu nafsi wa hifdhu an-nasli wa hifdhu al-mali. Al-Alama Ad-Doktor Sheikh Abdul Karim Zaidan anatuambia mambo haya ni mihimili, ni mambo muhimu, ni mambo ya msingi katika sheria ya Uislamu. Muislamu inatakiwa azingatie. Jambo la kwanza, Muislamu ajue azingatie kuhifadhi dini yake, lakini pia kuhifadhi nafsi. Nafsi uliokuwa nayo namna gani utaweza kuhifadhi, lakini dini yako namna ya kuhifadhi dini yako. Sasa mwalimu wangu hapa amedadavua na ameeleza kiundani kabisa namna ya kuhifadhi dini. Ni yale ambayo aliyosema, kuhifadhi dini ni kuisomesha dini, Kuhifadhi dini ni kukaa kitako kuisomesha dini, ama kuhifadhi dini ni kuisoma dini. Lakini pia sehemu ya kuhifadhi dini ni kukubali kukaa kitako kuisomesha dini. Hifdhu dini wa hifdhu nafsi, na kuhifadhi nafsi. Wa hifdhu al-aqli, lakini pia Muislamu anatakiwa ahifadhi akili yake. Leo hii tuangalie vijana wengi wa Kiislamu walipopoteza mwelekeo kwa kutojua thamani ya akili, kwa kutojua neema ya akili. Leo hii vijana wetu, watoto wetu wamejiingiza katika vilevi vya hatari, vilevi vya ajabu, vilevi ambavyo vinapelekea kuondoka kwa akili. Lakini Muislamu ama kijana wa Kiislamu inatakiwa ajue neema ya akili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekujalia. Hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu ama kwa Muislamu kama Allah kukujalia neema ya akili. Kwa hiyo Sheikh Dr. Abdul Karim Zaidan anatuambia Muislamu inatakiwa ahifadhi akili yake, ahifadhi kizazi, lakini pia ahifadhi mali yake. Sasa haya mambo tunapita haraka haraka kwa mujibu wa muda, na Sheikh hapa ameshaeleza tayari mambo mengi ni muhimu kabisa, kama wazazi, kama walimu, kama jamii kiujumla inatakiwa kuyachukua na kuyazingatia haya. Na mimi ndio maana najaribu kupita haraka haraka katika haya, lakini jambo la mwisho kuhifadhi mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake aliweka utaratibu katika Uislamu kuwa na baitul mali, ili Waislamu wapate kuhifadhi mali zao pale, ili Waislamu wapate kusaidiwa kupitia ile baitul mali. Lakini angalia mikakati na mifumo ya Uislamu ulivyoweka, ama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwekea ile baitul mali, ile mikakati ya zaka, kwamba Muislamu ahifadhi mali, lakini yule ambaye pia atakayekuwa ana mahitaji ya kuhitajia mali akachukue pale mali ile akaifanyie kazi. Baada ya mwaka ama miaka kadhaa, pia tukachukue mali kutoka kwa Muislamu yule tukahifadhi tena katika baitul mali, hifdhul mali.
Maulidi haya ya Almadrasati Sifatun Nabawiyatul Karima namba 2 ya Chamazi yanaunganisha maulidi ya Sifa makao makuu Tandika, ambayo imeanza rasmi kwa ziara ya kuwatembelea wazazi majumbani, kutembelea vituo vya yatima, kuzuru makaburi na kuanzia tarehe 3 kuanza bonanza la shughuli mpaka kufikia kilele tarehe 5 Oktoba na tarehe 6 kufanya magano ya wageni wao kutoka Dodoma na kutoka Zanzibar, ambapo kutoka na vyuo vya kuaga wageni hao. Mtazamaji KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.